Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Vipi hali rafiki yangu, karibu katika mfululizo wa mada zetu hizi za Ramadhani na kukaribisha katika sherehe hizi za Ramadhani ambaye tumealikwa na Mola wetu mtukufu kwa siku 30 kujizolea thawabu, kushindana katika kufanya mema, kushindana katika kuwalisha maskini, wajane na mayatima, kushindana katika kuswali swala za usiku, kushindana katika kufanya mema, sio kushindana katika kuonyeshana nguo nzuri, kuonyeshana vyakula vizuri, kuepuka dhambi na kuzishikilia heri, na kuhakikisha mpaka tunapotoka katika karamu hii tulioalikwa na Mwenyezi Mungu tumebeba vikapu vyetu vya thawabu. Na kukaribisha rafiki yangu katika mfululizo wa makala zetu ambazo tutakwenda kuwa tunazizungumzia hapa kwetu, na mimi rafiki yako nafurahi sana utaungana nami, na baada ya mazungumzo haya nitafurahi sana kama utabadilika na uache kufanya mambo kimazoea. Naam, katika mada yetu ya leo tutakwenda kujadili kuhusu mama kama daraja ya mafanikio. Miongoni mwetu na wengi wetu ikiwemo mimi, tumejifunza mambo mengi sana kutoka kwa mama zetu, wazazi wetu ambao wao ndio pepo zetu. Naam, kila mtu akipika chakula anasema chakula hichi alinifundisha mama yangu. Mtu mwingine katika kufanya usafi atasema mimi usafi nimefundishwa kufanya na mamangu. Mwingine anakwenda mbali zaidi anasema mimi nilipojifungua mtoto wangu, kila mtoto akionyesha dalili ambayo siitambui, haraka huchukua simu kumpigia simu mamangu, kumwambia mamangu, mtoto yuko na hali hii, je, unanishaurije? Mtoto ameanza ku react namna hii, je, mama nifanye nini? Chakula mtoto nimempa chakula hichi, lakini mtoto mama anaharisha. Je, nifanye nini mtoto mpaka asiharishe? Mtoto wangu mama ameanza kutoka meno, nifanye nini mtoto wangu atoke meno kwa amani, kwa utulivu? Mwingine atakwenda kliniki, atakwenda na mtoto wake, atamwambia mamake, mama, mtoto haongezeki kilo, mama nifanyeje? Na mama ni darasa, mama ndio mlango wa elimu, na watu wengi wanaweza kuchukulia poa nafasi ya mama katika maisha yao, lakini nakwambia huwezi kujua nafasi ya mama katika maisha yako mpaka pale utakapompoteza, mpaka pale utakapoumwa mwanao usiku wa manane, hujui dawa ya mchango wa mwanao, utakapotaka kuchukua simu upige useme la, kumbe mamangu hayupo duniani, nilitaka kumpigia nani mimi? Mama ni mama, wasemavyo Waswahili, lakini mama yako ni mama yako. Na asifunzwa na mama yake, wasemavyo Waswahili, hufunzwa na ulimwengu. Na kama ulimwengu pia ukakufunza, atakayekupa pole ni mamako. Naam, maneno mazuri kabisa haya kutoka kwa wasemayo Waswahili. Naam, sasa katika dini ya Kiislamu, mama akikuita unafaa kutii mara moja, hata kama upo katika swala. Mtume wa Mwenyezi Mungu amekuruhusu. Kwa nini? Kwa sababu hadhi ya mama katika dini ya Kiislamu ni kubwa. Mtume aliulizwa, nani mimi natakiwa kumheshimu na kumwamini katika maisha yangu? Alitaja mama mara tatu kabla hajataja baba mara ya nne. Mama ndio darasa, mama ndio mlango wa elimu. Sasa hapa nazungumza na wamama wajao au wamama ambayo tayari wamepata watoto. Dada zangu, rafiki zangu na wadogo zangu ambao mnataraji kuwa kina mama, nawaombieni na nawahusieni sana, kuweni mifano mizuri kwa watoto wenu, kuweni mifano mizuri kwa mabinti wenu. Tengenezeni mabinti ambao ni aghalabu kupatikana katika dunia hii. Mtu atakapokutana na mtoto wako anajua tabia yako. Hakikisha tabia ambayo mtoto wako ataionyesha kwa mtu atakayekutana naye, hakikisha tabia yake ni tabia njema. Kwa sababu iwapo mtoto wako wa kike ataonyesha tabia ambayo si nzuri kwa mtu atakayekutana naye, unatuma ujumbe kwamba wewe hauna tabia nzuri. Kwa sababu Waswahili walivyo, wanaamini kwamba mtoto mwenye tabia mbaya ana tabia mbaya kama mamake, na mtoto mwenye tabia nzuri ana tabia nzuri kama mamake. Basi usitake mtoto wako awe mtoto wa mfano kwa kuonekana kwamba yeye ana tabia mbaya, kwa kusemwa, kwa kuwekwa katika midomo ya watu. Nao jambo lingine ninawahusia dada zangu, wadogo zangu mnaotaraji kuwa kina mama, Usimweke mdomoni mtoto wa mwenzako hata siku moja. Usimcheke mtoto wa mwenzako hata siku moja. Usimkosoe mtoto wa mwenzako hata siku moja, kwa sababu kuta zina masikio na mbingu zina masikio. Usije ukamcheka mtu ikaja katika familia yako. Usije ukamcheka mtu ikaja katika tumbo lako. Zamani sisi tulivyokuwa tukiwasema watu vibaya au tukiwacheka watu, tulikuwa tunaambiwa tema mate chini mara tatu, kwa sababu kumsema mtu vibaya ilikuwa inaonekana ni kama vile jambo baya, kwa inahofiwa kwamba litakupata. Sasa ili ukate ile kama laana, unatakiwa uteme mate mara tatu. Asema muogope Mwenyezi Mungu, tema mate mara tatu. Kwa nini unasema hivi? Waweza kuzaa mtoto kama yeye. Usimcheke kilema, usimcheke ambaye hana akili, ambaye kidogo zimepungua, samahani, ambaye kidogo zimepungua, kwa sababu waweza kuzaa mtoto kama huyo. Kwa sababu ndugu zangu, maneno huumba na tumbo huzaa. Utazaa mtoto ambaye wewe huoni, huwaona kwamba hajatimia, lakini ukitizama ni kwa sababu ya mambo ambayo umeyafanya nyuma. Lakini saa nyingine Mungu anakupa mtihani, lakini haina haja ya wewe kumkosoa mtu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu, aidha kwa kumnyanyasa au kwa kumfanya ajisikie kwamba yeye hajatimia, kwa sababu wewe umetimia. Kwa hiyo tujieziri, yani tujitahidi sana ndugu zangu kuhakikisha kwamba hatuwasemi watu, hatuwanyanyasi watu, hatuwadharau watu kwa jinsi walivyo, kwa makosa walioyafanya. Amezaa nyumbani, mtoto fulani azalia nyumbani, mi wa kwangu mashallah hawatazalia nyumbani. Mbona unamaliza kuongea? Utatukana wahenga, utatukana wakunga na uzazi unao. Ukiongea, ukinena, usimare, yatakukuta. Utatafuta mchawi, utatafuta mbaya, utamkosa. Lakini kumbe mbaya ni wewe na kinywa chako, kwa sababu kinywa hakina breki. Usipende kusema watu ubaya, akiolewa hakai, watoto fulani wakiolewa hawakai. Hajapenda yeye watoto wake wakiolewa wasikae, si kama ametaka. Hii ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Mwombe mtu salama, mwombe mtu wepesi. Ukienda kusalimia mtoto wa mtu, msomee dua, toa sadaka unayotoa, mwombe Mwenyezi Mungu, nitoacho kirudi kwangu. Ukiona mtu ni mzuri, sema mashallah, bismillahi mashallah. Ukiona mtu afanya kitu, sema mabruk. Usishangae, hata wewe umepata mtoto, kwani ana nini mpaka asipate mtoto? Mtoto imeandikana wapatikane watoto kutoka kwenye ukoo wako tu. Ukoo wetu sisi hatutakiwi kupata. Mwanao amekosa mtoto, usimuonyeshe kwamba wewe unaumia kwa yeye kukosa mtoto. Kuwa mtu wa mbele kumpa moyo kwamba Mwenyezi Mungu amempa jaribu, inshallah atafaulu, inshallah atapata mtoto. Usikutane na watoto wa wenzako ukaanza kuwauliza, sasa una watoto wangapi? Si maswala ya kuwauliza wanawake. Wewe pamoja na mimi tunajua mtoto ni dhamana kutoka kwa Mwenyezi Mungu, anakupa anapotaka. Utakapomuuliza mtoto wa mwenzako kwamba sasa hivi amefikisha watoto wangapi, akikwambia sina, mimba zangu 10 zimeharibika, utaweza kumsaidia? Je, wewe ni kansela? Kwa nini unauliza watu hali zao? Wewe ni daktari? Wamekwambia wana shida, wanataka kusikilizwa. Kuwa na mipaka katika maisha yako. Jiulize nini unafanya na wapi utakwenda, mpaka wapi utakwenda. Usifanye mambo kwa kutaka kuvuka mipaka, kwa kutaka kuonyesha watu kwamba wewe wajua sana. Jicontrol kama mamako alivyosema, jicontrol. Usafi wa nyumba, usafi wa vyakula, kutii mume. Mafunzo hayo umefundishwa na mama yako, ufanyie kazi katika nyumba yako. Tukiingia nyumba tujue hii ni nyumba iko na mwanamke. Tunaingia nyumba, nyumba iko chafu, nyumba haina mwelekeo, tunauliza huyu ni mtoto wa nani? Amesoma kwa nani? Mbona hakuna mabadiliko katika maisha yake? Kwa nini yeye hajui kuhusu usafi? Usimtie aibu mamako.
Na kama Mwenyezi Mungu amemchukua mamako, kila utakapomkumbuka msomee dua, mwombee alazwe mahali pema penye wema. Mwenyezi Mungu amzidishie heri na baraka, kama na adhabu amwondolee, na katika mapokeo akupokee mkiwa wote kwenye pepo yake na Mwenyezi Mungu mtukufu pamoja wewe na yeye. Na kama utafanya amali, sema: Mola wangu, nanuia mali yangu pamoja na mama yangu marehemu. Hiyo hasa ndo imani na ndo mtoto mwema katika dunia hii. Mama ni darasa, na hakikisha umechukua masomo sawasawa. Nakutakia kila laheri rafiki yangu, na kuombea wepesi katika wakati huu, uvivu ukuondoke, vidonda vya tumbo vipone, uache kuweka visingizio, ubadilike rafiki yangu, na hatimaye uondoke katika kikundi cha watu wakosefu, uingie kwa watu wanaopatia. Tuwe wote inshallah katika pepo yake Mwenyezi Mungu mtukufu. Allahumma barik wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid.